Karibu 2023 Tanzania, naliinua jina lake kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto, moto. Roho ya kukatalia, sikia, sikia roho ya kukataliwa na kujua, toka, achia, toka, achia maisha yake. Amen. Amen. Takatifu ni wewe Yehova Mungu mkuu sana. Ni wewe uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Ni Mungu uliyetuchukua katika mbawa zako, ukatuchukua ukatubeba toka 2022 ukatuingiza tena 2023. Wewe ni Mungu unayewaza mawazo mema kwa ajili ya kila mmoja aliye hai mchana wa leo. Neema yako iwe pamoja nasi tena. Tuanze pamoja na wewe katika safari yetu 2023. Tunakuhitaji. Mbingu zako zifunguke, anga lako lifunguke, Roho wako aseme nasi, sauti yako tuisikie. Njia ni hii, ifuate. Tunakutukuza Mungu kwa sababu utakuwa mshauri wa ajabu, utatufikisha kule uliokusudia, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Karibu Roho Mtakatifu tena katika ibada ya kwanza ya mwaka 2023. Anza pamoja nasi, sema na kila mmoja, mkono wako ututegemeze, neema yako itembee pamoja nasi. Wewe ni Mungu jifichaye. Bwana Yesu, ninakusihi jifunue kwa kila atakayekuwa na kuhitaji, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu aliufanya mwaka huu uwe tofauti na miaka mingine kwa sababu fikiria, mwaka umeingia siku ya Jumapili, siku ya ibada, si ndio jamani eh? Na leo Jumapili ya kwanza, siku ya kwanza ya mwaka 2023. Kwa hiyo sio mwaka wa kawaida kimahesabu. Mungu yuko pamoja na sisi. Niwaletee ujumbe ambao Bwana anataka tuendelee nao leo. Jana, kwa wale ambao hawakuwepo, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, Mungu alisema na sisi kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa unono. Mwaka wa unono. Mwaka ulionona. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa Utatu Mtakatifu katika ukamilifu wa Mungu. Mwaka wa baraka, mwaka wa faraja, mwaka wa kufutwa machozi. Unaweza kukuta emene zikawa tatu mbili kwa sababu watu hawaelewi. Lakini sikia nikwambie, Mungu akisema amesema. Wakati mwingine unaweza usiamini, Mungu haimsumbui kutokuamini kwako. Anabaki kulitazama neno lake apate kulitimiza. Kuna vitu vingine Mungu anafanya surprise. Wakati mwingine hata mimi wakati mwingine kunaweza kupita kwenye eneo hata kuamini kwenye siamini. Lakini unashangaa Mungu yeye kafanya. Ukifuatilia kwa nini kafanya, utagundua alisema wakati akiwa naishi na kina Isaya. Alisema wakati akiwa na kina Habakuki. Alisema kipindi akiishi na kina Yeremia. Alisema wakati anamchagua Ibrahim kuwa baba wa mataifa na baba wa imani. Alisema wakati wa Israeli akiitwa Yakobo. Alisema na Isaka na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kutokuamini kwako wala haimsumbui. Ingawa Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo ni mwaka wa kutoka katika njaa. Tukaangalia kitabu kizuri cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Na mimi nitaanzia pale niwakumbushe afu tuingie. Ujumbe wa leo, andika kama ulivyoandikwa hapo kwenye ubao wetu. Wafalme ya Kwanza sura ya 18. Biblia inasema kwamba baada ya kupita miaka mitatu, ule mwaka wa tatu, Mungu akamtokea Eliya. Akamtokea Eliya. Na ghafla anamwambia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu kwa sababu nataka kuleta mvua. Na Biblia inasema katika mji wa Samaria kulikuwa na njaa. Ahabu kachanganyikiwa. Ahabu anatuma watu kwenda kutafuta mahali kwa ajili ya malisho ili waweze kuwatunza farasi angalau wachache tu. Wale wanyama ambao walikuwa ni kama vyombo vya usafiri pale ikulu, ili waweze kuhifadhiwa, waweze kulishwa, watunzwe, yamkini wabaki kama mbegu waweze kuzalisha wengine baada ya njaa kupita. Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea Eliya akamwambia kajionyeshe kwa Ahabu baada ya miaka mitatu. Kawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kipindi ambacho Mungu anamwambia Eliya kajionyeshe kwa Ahabu, kwa kawaida ya kibinadamu na mazingira ambayo alikuwa nayo Eliya, ilikuwa ni hatari sana kwake. Na ukisoma ule mstari unaofuata, Ahabu anakutana naye, kuna kitu anasema mstari ule unaofuata wa pili. Anasema hivi, basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Alafu naenda kujionyesha kwa Ahabu. Ahabu ambaye ulimwambia hivi, katika miaka hii mitatu hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Watu wamekufa na njaa, watu wamepata shida na njaa, alafu Mungu anakuambia kajionyeshe. Ngoja nikwambie, Mungu akikutokea, haijalishi kuna Ahabu, haijalishi kuna Yezebeli, haijalishi kuna Mabaali, haijalishi kuna uchawi, haijalishi kuna uganga, haijalishi kuna watu wananena kinyume na wewe, haijalishi watu wanapambana na wewe kuvuruga mipango yako. Mungu akisema imesemwa, imesemwa na itakuwa. Sikia. Lakini tukaona kwenye kitabu kizuri cha Zaburi sura ile ya 65 mstari wa 9 mpaka wa 12, 13, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anaongea kupitia Daudi akiimba Zaburi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu anaitembelea nchi. Mungu anaitembelea nchi. Kipindi ambacho mvua ilikuwa hainyeshi, tatizo lilikuwa limesababishwa na watu wa nchi, wakubwa kwa wadogo, wenye mamlaka na wasiokuwa na mamlaka. Lakini sikia, Mungu akiamua kuitembelea nchi, anaitembelea hata kama mazingira ya wale ambao Mungu anawatembelea hayako sawa. Safari itaendelea, watakwenda naye hivyo hivyo, baadaye watamjua Mungu wa kweli. Leo nataka nikupe kitu kingine, kwa sababu nilisema hivi, pamoja na kwamba mwaka huu ni mwaka wa unono, lakini kuna mambo lazima tuyafanye. Jambo la kwanza, wale wa usiku niliwadokeza. Nilisema hivi, hakuna baraka zinazodondoka kutoka mbinguni. Mungu akaniambia niliambie kanisa, kuna mlango wa baraka uliofunguliwa, hakuna anaweza kuufunga, lakini Fanya kazi kwa bidii. Usijihurumie. Umaskini na hali duni ya kanisa haitokani na mapepo na mashetani, inatokana na uvivu. Watu wanapenda kulala na kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje ukaamka saa 3 asubuhi au saa 2 asubuhi wakati wewe hujui utaanza na nini, utakula nini, kesho itakuwaje? Haiwezekani. Sasa unajua wakati mwingine tunamjaribu Mungu. Mungu anaweza kuwa amefungua mlango wa baraka, lakini mtu umekaa. Biblia inasemaje? Haisemi mvua ya baraka itanyesha zidondoke dhahabu. Jana usiku nimewaambia, Biblia inazungumza kuachilia baraka kwa sababu baraka za wana wa Mungu ziko kwenye mikono yao. Kile utakachotia mkono wako kufanya nitakibariki. Nitakibariki. Mungu akaniambia katika mazingira haya ambayo Mungu atakuwa anatembea kwenye nchi hii, roho za ukengeufu zitainuka kwa nguvu kuliko miaka mingine yote. Wakati Eliya Mungu anasema naye, sikiliza nikwambie, kule makao makuu miungu aliyokuwa inamiliki na kutawala walikuwa ni Baali. Mahali popote ambapo Mungu anatembea, lazima ujue mashetani nayo yanatembea. Sasa hiyo isikutishe, lakini lazima pia nikwambie kutakuwa na upinzani wa kiroho mkali ambao hujawahi kuona. Lakini Mungu akaniambia kanisa litashinda. Na hasa wale ambao hawatalegea kwenye magoti, kanisa litashinda zaidi ya kushinda. Kwa sababu sikia, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila ya Yuda, atakuwa pamoja na sisi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi pale, unajua nilisema jambo la kwanza muhimu sana ambalo mpaswa kulifanya 2023. Kwanza kabisa ujue mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ibada. Ondoa nadhiri zako zote ulizomwahidi Mungu. Mwaka wa ibada. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme ya Kwanza. Tuache ile ya kuijiria nchi, nataka kwenda mbele sasa. Falme ile ya kwanza 18 mstari wa 17 mpaka 24. Tumeangalia ule mstari wa kwanza na wa pili. Hebu turuke kidogo, tuangalie mstari wa 17 mpaka 24. Neno la Mungu linasemaje? Ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Eliya anamlaumu Ahabu, Ahabu anamlaumu Eliya, lakini Mungu amesemaje? Anasema ninataka kuleta mvua. Hata kama watu wawili hawa ni wanadamu tu wanashindana, kila mmoja analaumu mwenzake, lakini neno la Mungu linasimama linasema hivi, nataka kuleta nini? Mvua. Mnaweza kuwa kwenye nyumba mnasigana hivi, lakini sikia, Mungu ananiambia nataka kuleta mvua, mvua katika nyumba yenu. Muaminini Mungu. Anasema hivi, basi sasa upeleke watu. Ngoja nikwambie kitu ambacho kinaendelea hapa. Nilisema huu mwaka ni mwaka wa ibada. Lazima uondoe nadhiri zako ulizomwahidi Mungu, iwe kwa kumwahidi kutoa kitu, iwe ulimwahidi kuwa mtu fulani utakayefanya jambo fulani kwa Mungu. Kuwa mwaminifu, kwa sababu Mungu anataka kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Anakutana na Ahabu, mazungumzo yameishia kwenye kulaumiana, lakini sikia, Eliya anasimama kwenye kusudi. Sema Mungu analeta mvua, lakini jambo ambalo analitaka Mungu, jambo la kwanza ni ibada. Nikusanyie watu, nikusanyie watu, kusanyie Israeli. Mungu haleti tu mvua, lakini agenda ya Mungu anataka ibada kwenye maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema mwaka huu ni mwaka wa unono, si kwa ajili ya unono naye Mungu ale sambusa, ale ubwabwa na nazi. No, kwa Mungu chakula chake ni ibada, anataka ibada. Kwa 2023 kama ulikuwa mzembe mzembe kwenye ibada, amka, kwa sababu mvua na unono wa nchi utagusa maisha ya watu kwa ajili ya ibada. Kama hakuna ibada utabaki mkame, utabaki mkavu. 2023. 2023. Biblia inasema hivi, akasema nikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Anasema sikia, hapa hatuwezi kuwatenga mabaali, tunatenga manabii wa Baali, hapana, na wale wanaosimamia maashera, hapana. Tutakwenda wote kwenye ibada, kwa sababu kila Mungu anataka ibada, lakini Mungu wa kweli hudhihirika kwenye ibada. Mungu atakuonekania kwenye ibada. Nguvu za Mungu utazikutana nazo kwenye ibada. Sasa unajua ibada sio ya mikono mitupu, ndio maana lazima ufanye kazi kwa bidii. Mungu akupe baraka zake kwa ajili ya ibada, ili uingie nyumbani kwa Bwana na sadaka na uondoe nadhiri zako kwake. Anasema sikia, mvua inakuja, lakini haiwezi kuanza mvua, inaanza kwanza ibada. Nikusanyie jamii yote ya Israeli Karmeli ili tukamwabudu Mungu. Mabaali nao waje, kwa sababu kuna ushindani wa kiroho, ili ijulikane Mungu wa kweli ni nani, ili ijulikane kwamba atakayesimama na kutawala katika taifa ni Mungu yupi. Hicho kitajulikana kwenye ibada. Nilisema hivi, 2023 kuna roho za ukengeufu zitainuka. Kuna wengi watasombwa na roho za ukengeufu. Unajua, ngoja nikwambie, wakati wa baraka ndipo mashetani huwa yanaweza kutangaza kwamba baraka ziko kwao, na hapo watu ndipo huwa nasombwa. Kamuulize Yesu siku moja tukikutana naye mbinguni, alipokuja duniani kama mwanadamu, mashetani akasema, sikia, miliki yote ya dunia ni yangu, na mimi huwa naamua kumpa nayetaka kumpa. Sujudu kidogo nikupe, sujudu nikupe. Usidhani wakati Mungu katangaza baraka juu ya maisha yako alafu shetani atakaa pembeni. Shetani atataka kukujiria na yeye kupitia hiyo hiyo ahadi ya Mungu kwa sura hiyo hiyo, lakini mtego kukunasa. Watainuka roho za ukengeufu, na wale ambao hamtasimama vizuri mtasombwa, hamtakuwepo hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukengeufu wa hali ya juu unakuja, na watu ambao akili yao haijaseto, ambao hawajui kupambanua mahali gani Mungu yupo, utasombwa. Haleluya. Unajua kuna watu wanasali hawaabudu. Wale wanaosali ni rahisi kusombwa, kwa sababu misingi ya ibada zao ni mafanikio. Msingi wa kumpenda Mungu wao ni mkate. Sasa unajua shetani akija na mkate unaondoka. Biblia inasema hivi, Eliya alijua mvua haiwezi kunyesha kuanza ibada. Na kwa sababu kuna mkanganyiko kati ya Mungu Baali na Mungu Yehova, lazima asimame Mungu mmoja awe na nguvu. Mvua ikija, ili ijulikane huyo ndiye ameleta nini? Ameleta mvua. Lazima umuinue Mungu ili akuinue. 2023. Sikiliza. Biblia inasema akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Kilichoendelea anasema basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hatarini. Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno, walikuwa katikati na wana mashaka. Inawezekana walikuwa wanajua Baali sio Mungu, lakini mfalme anawaabudu na malikia wanaabudu. Tunawezaje kuwa kinyume na miungu ya mfalme na malikia? Tutaingia kwenye matata. Wakanyamaza. Wewe hupaswi kunyamaza, lazima udhihirishe Mungu wa kweli ni yupi, na umnene waziwazi hadharani. Hata kwenye basi wakisema Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Wakisema shalom, sema shalom. Sio waseme Bwana Yesu asifiwe, sema salama tu. Bwana Yesu asifiwe, mimi mzima tu. Kwa kweli habari za nyumbani nzuri. Hey, badani ile, unajua, ngoja nikwambie, unajua tuna safari. Ujue huyo miguu ni Mkristo lakini kichwani ni mpagani. Haleluya. Biblia inasema hivi. Biblia inasema ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao na wajichagulie. Wakati hapo mvua unajua haijanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazitangulii mvua za baraka, inatangulia kwanza ibada. Mungu anapopokea ibada ndipo naachilia kwetu vitu tunapokea. Sema wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote hawakunyamaza hapo, wakainuka wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Maana yake nini? Tuna hamu ya kuona huyu anayeleta mvua ni Baali au anayeleta mvua ni Mungu Yehova. Wakasema hayo maneno ni nini? Ni mazuri. Lazima ifike mahali fulani ujue anayekubariki ni Mungu yupi, ndipo utakapomtukuza. Unajua, ngoja nikwambie kwa nini unaweza ukabarikiwa alafu ukajitenga na Mungu. Kwa sababu hauko makini na huna ufahamu wa kina wa kujua anayekubariki ni nani. Sasa usipokuwa makini na kujua kwa kina anayekubariki ni nani, baada ya kubarikiwa akili yako itaondoka kwa Mungu, utafukuzana na mambo ya dunia. Wakasema maneno hayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo ni mazuri. Mstari wa 39, hebu ngoja tuluke kidogo. 36 mpaka 39. Nataka niende haraka kidogo. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, huku wanasubiri Mungu kasema nataka kuleta mvua, lakini lazima watu watoe nini kwanza? Dhabihu, watoe sadaka. Unataka baraka, unazuia sadaka, umezuia baraka. Sikiliza vizuri. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie e Bwana, usikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakasema Bwana ndiye Mungu. Naomba unisikilize, kuna watu hawajui hapa. Naweza kukuuliza swali, unafikiri Elia alitoa wapi sadaka? Huyo ng'ombe alimtoa wapi? Ng'ombe wote wawili walitoka kwa mfalme. Sikiliza nikwambie, Mungu huwa anagawa vitu vinavyotoka kwa Kaisari na kuwapa watu wa Mungu, wakati hapa hapa mashetani wanataka kuvitumia kwa ajili ya ushetani wao. Lakini sikia, Mungu akisimama akiwa mwenye nguvu, vitu vitatoka kwenye mikono ya Kaisari vitaingia kwenye mikono ya wacha Mungu. Lakini piga magoti 2023. Unaweza kujiuliza, ngoja nikwambie, huelewi, ngoja nikufundishe hiki kitu. Elia alikuwa amekimbia miaka mingi, anakaa kwenye mapango, analishwa chakula kwa kunguru, hakuwa na ng'ombe mjini. Unaweza ukafikiri hauna kitu, lakini nataka nikwambie hivi, katika taifa hili kuna kitu. Mungu akiamua kuchomoa kilipo utapata. Lakini piga magoti, mwabudu Mungu. Sikiliza nikwambie kitu. Hii nchi imejaa utajiri, imejaa kila kitu kiko hapa. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu ana uwezo wa kutoa mahali kilipo kitu ambacho macho yako hayajaona akakileta. Nini kinaleta? Ni ibada yako kwa Mungu. Jambo la pili, nini kinaleta? Kutumia nguvu zako za mwili kufanya kazi. Haleluya. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Mungu hujulikana kupitia ibada. Ngoja nizungumze jambo la pili. Jambo la pili, 2023, kumbuka watu wa nyumbani kwako. Unataka kufanikiwa, kumbuka watu wa nyumbani kwako. Mungu akaniambia kuna watu hawakumbuki wazazi wao. Wanakaa mjini lakini hawahudumii wazazi wao. Sikia, Mungu amenituma nikwambie, kumbuka watu wa nyumbani kwako. Kitabu cha Mwanzo, twende haraka kidogo, sura ya 45 mstari wa 17 mpaka wa 20. Sikiliza vizuri. Mwaka wa unono. Mwaka wa unono. Farao akamwambia Yusufu, uambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukuzeni mizigo wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani. Kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Lakini na Yakobo naye aje. Yusufu ametangulia, anakula unono wa Misri. Lakini sikia nikwambie, hata Farao na akili anasema, Yusufu, waambie ndugu zako waje, usile unono peke yako, mwite baba yako na familia nao waje kula. Kuna watu baraka zao zimekauka kwa sababu Mungu alipowainua hawakukumbuka wazazi wao, hawakukumbuka watu wa nyumbani mwao. Gawa 2023, gawa. Unapopata shilingi 3,000, toa 1,000 kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako. Usiseme ni ndogo. Wale wa nyumbani kwako, wazazi wako, ndugu zako unaowaheshimu, wale ambao wamekulea, nataka nikwambie hivi, wataona mafanikio yako. Ukianza na 200, unajua mwaka unaofuata utaanza kupeleka 1,000. Ukifika mwaka unaofuata unapeleka 5,000. Mwisho siku moja wataona unawatumia 100,000. Anasema nawe umeamriwa, fanyeni hivi, mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Yusufu anasema hivi, wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Ametangulia mmoja, Biblia inasema amefungua mlango mema ya nchi na vinono vya Misri. Yakobo ale, Yakobo na yeye afaidi. Na kama ulikuwa ufanye hivyo, ulikuwa unatengeneza laana kwenye maisha yako. Na umepata shida kwenye maeneo mengine, ufahamu wako haujawahi kugundua hiki kitu. Mungu amekutokea, analeta unono wa nchi, utakula unono wa nchi, lakini kumbuka Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Paulo anamwambia Timotheo, anasema hivi, mtu asiyetunza nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mbaya kuliko asiyeamini, maana anajitenga na baraka. Naomba nizungumze jambo la mwisho wakati nakwenda kumaliza. Huu ulikuwa ujumbe mfupi tu kwa ajili ya 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji kuongea maneno mengi na ninaweza nikaongeza ya kwangu. Nataka nikuletee yale ambayo Mungu ameyawekea msingi kwenye moyo wangu. Niliambie kanisa, sije nikajaza vya akili yangu. Jambo la tatu, ni la tatu Si ndio? Weka akiba. 2022 weka akiba. Ngoja nikwambie siri hii. Nilipokuwa ninatafakari 2023 nikiwa nimetulia, Mungu akanivusha nikaanza kuiona 2024. Nikaona 2024 inachenga chenga kwenye dishi la kiroho. Nikaona 2024 kuna mapungufu, kuna mapungufu. Mungu akaniambia huu mwaka usiutangaze, lakini nakuonyesha kuna chenga chenga 2024. Weka akiba. Nimesemaje? Weka akiba. Uza dawa zako ukipata 30,000 weka 1,000. Kiuza chupa zako za chai weka 2,000. Kiuza tray zako 5 za mayai, tray moja ficha. 2024 dishi limeyumba. Nimeona kuna chenga chenga, hautabiriki. Kutakuwa na upungufu wa fedha. Weka akiba 2023. Unaweza kufikiri nazungumza, utakuja kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Walawi sura ile ya 26 mstari wa 9 mpaka 12, Biblia inasema hivi: nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Mtakula akiba. Sema, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Lakini weka akiba. Nitaweka maskani yangu katikati yenu, lakini weka akiba, ili mwaka wa kupungukiwa ule vya zamani, kwa sababu vipya havitakuwepo. Weka akiba. Sasa unajua kama Mungu atakupa watu wengi, atakupa uzao mwingi, halafu huna cha kuwapa, hilo ni tatizo. Lazima ujiandae. Mungu atakukuza, Mungu atakupanua, Mungu atakuongeza. Utakuwa na walaji wengi, na utakapokuwa na walaji wengi, siku ya ukame watakula akiba.
Zingatia hii kitu. Wewe unauza chapati zako, kumbuka kila chapati 20, chapati 2 ni akiba. Asema nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Kama utaweka akiba, wakati ule ilikuwa ni mavuno, hakukuwa na fedha na nini, kwa sababu hakukuwa na mahitaji, kulikuwa ni kubadilishana vitu kwa vitu. Fedha ilikuwa inatumika lakini kidogo. Anasema hivi, kama itatokea mwaka ule hakuna njaa, hakuna dhiki, basi mtatoa vile vya zamani, mtakula vya zamani, ili kwenye akiba yenu muweke vipya, vibaki kuwa nini? Akiba. Akiba ya mwaka jana, sasa mwaka umekuwa mzuri, basi unachukua yale mahindi ambayo yamebunguliwa unakula, halafu mapya unafanya nini? Unaweka kilindoni, akiba. Sasa siku hizi hakuna kilindo, hakuna kubunguliwa, kuna fedha, weka akiba. Najua ninasema na watu kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Facebook, weka akiba. Hallelujah. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Mithali 6. Mithali 6. Mithali 6. Mstari wa 6 mpaka wa 8. Sikiliza, kama hujui hiki ninacho kufundisha, naomba usikilize ukajifunze kwa huyu mdudu anaitwa chungu. Chungu ni sungusungu. Chungu kwa Kiswahili chungu, lakini ni sungusungu. Ngoja nikwambie tabia ya sungusungu. Biblia inasema chungu. Sungusungu ni wadudu wanaong'ata maumivu makali sana, si unawajua eh? Huwa wanaishi kwenye vishimo, ni wengi. Wanaanza wachache, baadaye wanazaana wanakuwa wengi. Wanang'ata, inauma sana. Vidudu vyeusi hivi. Sikiliza. Wakati watu wanavuna vyakula vinadondoka huko nje, mpunga, sijui mahindi, sijui vitu gani, wao huwa wanakata vipande wanaingiza kwenye mashimo yao. Watu wakishamaliza kuvuna na kusafisha mashamba, inaonekana kama hamna chakula, sawa. Lakini ngoja mvua ikinyesha, ule unyevu ukianza kwenda kule kwenye akiba ya sungusungu, sungusungu wao wanatoa ile akiba, wanaanika nje. Wakiona kama kuna vimawingu vingu vinakuja, wanaanza kusomba tena kwa bidii, wanashusha wapi? Chini. Wanaweka akiba. Fikiri sungusungu watuzidi akili. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima, ukapate akili. Anasema sungusungu, jamani, eh? Wangapi sungusungu kawazidi? Hebu nyosha mkono. Yaani wao wanakulaga tu vyote. Zamani na mimi nilikuwa na tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna gharama kuishi maisha ya namna hiyo inapotokea dharura. Sikiliza, anasema hivi, kwa maana yeye hana akida, yani hana kiongozi, hana balozi wa nyumba kumi kumi. Lakini anasema hivi, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini akili yake hey, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Sikia, anasema lakini, hebu tuende mstari unaofuata. Nimemaliza eh? Mvivu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Anaweka. Unasema unajua chakula kimeisha shambani na kila kitu, yeye kanyamaza kimya. Na mimi sikujuaga kama yule mdudu kumbe hali wadudu wenzake, kumbe anakula vyakula ambavyo wanadamu anakula. Akikosa, akiishi sehemu ambayo hakuna shamba, anachuma mbegu za majani fulani ambayo yanatoa mbegu kama chakula, anaweka.
Unaweza kukuta katoa vimbegu vya majani fulani vimepasuliwa pasuliwa, viko kule chini. Hali takataka kama wadudu wengine, anakula chakula. Na anajua kwamba ikifika wakati wa mvua imenyesha, majani yamezaa, zile mbegu mbegu za majani zikidondoka, yeye anachukua zile mbegu anaingiza ndani kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo wakati wanadamu hawana chakula, mvua ikinyesha miezi ile ya pili ya tatu hamna chakula, mvua ikilowanisha unyevu kienda kule chini, anajua akiba yangu itaoza. Akiona jua limetoka kama hivi, anatoa haraka haraka, anatoa haraka haraka kwa umoja, wanaviweka pale nje karibu na shimo, sio mbali, wana akili. Mvua ikiona tu mvua inataka kuleta mawingu, anaanza kuviingiza. Dakika tatu ukiangalia hamna kitu, wameshuficha kule chini. Ana akili. Weka akiba. Funga vitabu vyako kwa ajili ya 2023. Weka akiba. Weka akiba. Unafuga kuku wako wa nyama, unapowauza umepata faida ya 300,000. Usiingize tena kwenye mzunguko wa kununua vifaranga. Chukua 100,000 weka. Ukipata faida ya kuku wako wa nyama mara 7, una 700,000 za akiba. Kama kideri kitawaua wale wa bechi hiyo, sijui mnaita bechi, wakifa hao, kuna 700,000 itanunua vifaranga. Hautaweka mikono yako kichwani. Mkulima huwa anakula na maliza vyakula vyote, lakini huwa hali mbegu. Hata kama kuna njaa ya kufa mtu, hali nini? Hali mbegu. Naomba tusimame. Nataka tufanye maombi hapa kwa ajili ya 2023. Nataka tufanye maombi hapa. Pitia Zaburi 144 mstari wa 12 mpaka wa 14. Utafanya maombi ukiwa unaangalia hapa juu. Zaburi 144 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tafanya maombi haya yatupeleke 2023 Disemba. Nyosha mkono wako wa kuume namna hii. Na kama unaniangalia kwenye YouTube, haya ni maombi kama mbegu kwa ajili ya safari yako 2023, Januari to December. Omba pamoja na sisi. Sema, E Mungu, E Mungu, E Mungu, nitakuimbia wimbo mpya kwa kinanda chenye nyuzi 10. Nitakuimbia. Awapaye wafalme wokovu, amwokoa Daudi mtumishi wake na upanga wa uovu. Uniponye wana wetu na wawe kama miche juu waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishiwa kwa kupamba hekalu. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu, ng'ombe zetu na wachukue mizigo, kusiwe na kushambuliwa wala kusiwe na kuhamishwa wala malalamiko katika njia zetu. Tulia kimya, nataka nikuombe, funika Biblia yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, ni wewe ambaye umesema nasi kwamba upanga wa adui hautashambulia maisha yetu kama ulivyomlinda Daudi, wala muovu hakumuonea. Tunaanza safari na wewe Januari mpaka Disemba 2023, kusiwepo kushambuliwa, Kusiwepo kuvamiwa, kusiwepo kuibiwa, kusiwepo kupoteza nguvu zetu, kusiwepo kifungo katika mikono yetu. Mikono yetu iwekwe huru, minyororo na pingu za adui zikatike. Miungu wasiokuwa Mungu wa kweli wanyamaze kimya, ubaki wewe kuwa Mungu wetu utakayetutembea pamoja nasi kuanzia leo hii. Naposimama kwenye madhabahu hii, Bwana utembee na sisi, tembea pamoja na sisi, neema yako iwe juu yetu, ile hazina ya unono ulioweka katika nchi yetu Tanzania, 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 sikia, achia vile ulivyovificha, achia vile ulivyozuia, vilivyofichwa na wewe, macho ya watakatifu wakavione, mikono yao ikafanye kazi na kufanikiwa, na vilivyo kwenye mikono yao asiwepo wa kuwanyang'anya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Eli Yahweh, Eli Yahweh, Eli Yahweh, Eli Yahweh, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Isiwepo madhabahu ambaye itasimama kinyume kutupinga, wala roho ambaye itakuwa na nguvu juu ya maisha yetu, maana umesema na sisi, si kwa ajili ya unono wa mataifa, lakini unono kwa ajili ya kanisa lako. Achilia neema yako juu ya watu wako, achilia mbaraka wako juu yao, maana umesema na sisi. Bwana Yesu, mkono wako uwe juu ya maadui zetu. Watakaopanda mzabibu wanywe divai wenyewe, watakaojenga nyumba wakaishi wao, wasijenge wakaishi wengine. Watakaofanya biashara, faida iwe kwa ajili yao, wala si kwa ajili ya nzige na dumadu na palale. Riko shaika raba sekesh. Waliokuwa wameshambulia maisha yao 2022, Baba, wakagande kama barafu, wakagae kama jiwe. Karaba kaseke wia ndorobo saika. Baba, katika jina la Yesu, watu wako watakapokuwa wanapita, maadui zao wakapigwe upofu kama wakati wa Elisha. Adui asiwaone wala asiwaonee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako iwe juu yao waliokuwa wamepuuzwa. Sasa ye Bwana, 2023 uwe mwaka wa heshima, waliokuwa wanakataliwa, Bwana Yesu, ndugu zao wakawatafute, maadui zao wakawatafute, ukasimame kwa mpatanishi. Wape ujasiri waliokuwa wanyonge, wakawe hodari, kawe hodari, kawe hodari. Inua mashujaa watakaofanya kazi kwa mikono yao, na mikono yao ikutukuze wewe kwa kazi zao. Inua jina ambalo lilikuwa halijulikani likajulikane katika nchi hii Tanzania, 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 Tanzania. Bwana akujirie na nchi kazae unono. Karaboko sheke kanda raba sheke, mabonde yako yakaimbe yakatoe sifa. Rebo sheke rabasi. Miaka iliyoliwa na nzige na dumadu na palale, e Mungu, ukafanye fidia 2023. Riko sakarabosh wiaraba kaseke, vifungo na zile nira zikakatike juu ya shingo ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mabahari sikieni, mabahari sikieni, Mabahari kutoka kwenye ukoo wa mwanamke huyu na mwanaume huyu, sikieni, mwaka 2023 ni mwaka wa kuchinjwa. Karaboko sekei, mwaka wa kuchinjwa. Riko ndarabo, achia na nguvu zenu zimekwisha. Sikia, bahari uliko umeshikilia maisha ya huyu mtu, sikia na ijulikane mchana wa leo kwamba ninakwenda kumtoa kwenye mikono yako. Huna mamlaka tena juu yake kwa jina la Yesu. Iwe mzimu, iwe jini, iwe pepo, toka, achia, achia maisha yake kuanzia leo. Wewe uliyekula nguvu zake, ninatangaza uhuru wa mikono ya mtu huyu, achia kwa jina la Yesu. Jina lake naliweka mezani, faili lake naliweka mezani. Wewe uliyeficha hilo faili, nateketeza kabati lako, nateketeza na drawer zake, nateketeza lile kapu katika jina la Yesu. Naliinua jina lake likakae mezani na kila jicho likaone kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia! Wewe uliyekalia kwenye uvungu wa meza wa biashara yake, natuma moto kwenye meza yake kule uvunguni, achia! Wewe uliyezika kazi yake, umezika kazi za mikono yake, umelificha jina lake katika watu wenye sifa ukalifuta, na iandikwe mchana wa leo kwamba lile jina linarudi mahali pake, mahali ambapo Mungu alikusudia liwepo, na likatajwe kwa wema, likatajwe kwa baraka, likatajwe kwa ushindi. Achia jina lake, achia jina lake, achia jina lake. Korabakasekei, nafuta ile aya uliyoandika kwenye jina lake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia jina lake, nafuta kila agano, achia karabokose kule ulikoficha jina lake, naliinua jina lake kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina lake na lijulikane na mkono wake ukajulikane. Katika mikono yake Bwana ameweka nguvu. Karaboko sheke, katika jina la Yesu. Achia, sema ee Yesu, jina langu ninalitoa kwenye makaburi, natangaza ufufuo juu ya jina langu, nafuta kila aya iliyolifunga jina langu kwa damu ya Yesu Kristo. Haukuwa unatajwa kwa ajili ya baraka, Mungu akasababishe wakutaje. Ulikuwa hujatajwa katika mazuri, Mungu akasababishe utajwe katika mazuri. Damu ya Yesu ilitakase jina lako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwache hapo. Jina lako likajulikane barazani kwa wazee, jina lako likajulikane mahali ambapo hawalitaki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako, pokea mbaraka wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukataliwa sikia, roho ya kukataliwa sikia, ninasema na wewe na kujua na kufahamu. Roho ya kukatalia sikia, sikia, roho ya kukataliwa na kujua, toka, achia, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Leo hii nyosha mikono yako juu. Leo hii natangaza kibali cha Mungu juu ya mtu huyu. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtesi, mtesi wa maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. We binti, njoo hapa, sogea kwangu hapa. Weka hiyo nguo chini, nyosha mikono yako juu. Jesus.
Pokea muujiza wako. Mashetani wote kimbia nisiwaone hapo. Haya, luka. Luka, funga kinywa, ondoka. Naongeza moto juu yenu, achia. Naifungua mikono yake, nafungua na akili zake. Funguka kwa jina la Yesu. Sema, Yesu, na upokea umwaka wa baraka na mafanikio, ni wa kwangu, nitatembea nao. Karibu 2023. Unono uliokuja nao ni haki yangu, nachukua, napokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu abariki.
Lua, lua, lua. Lua Yesu, lua. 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 Hallelujah. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ah, ni Yesu. Ayo, yo, yo.